Sio unakaa unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani na wala haumuabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati zingine. Huu sio katika mwenendo wa wale wema waliotangulia. Wao hawakuwa hivyo. Wao kanu yaabuduna Allah subhanahu wa ta'ala fi ghairi Ramadhan, walikuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kinyume na mwezi wa Ramadhani. Wayukthiruna alibadata fihi, na wakizidisha zaidi ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na sisi tunapaswa kujifunza hili, na hili la mtu kufanya ibada Ramadhani kwa Ramadhani ndilo linawapelekea mpaka baadhi ya wengine wanapata uzito wa kuzitekeleza ibada ndani ya Ramadhani. Uzito unakuwa ni mkubwa sana, na ndio maana utakuta ndani ya mwezi wa Ramadhani tariki za mwanzo mwanzo utaona misikiti inapendeza, misikiti inajaa, wavuta bangi wameacha kupiga bangi zao, wale ambao ni wazinifu wameacha zinaa, wale ambao ni walevi wameacha ulevi wao. Siku za mwanzo mwanzo watu wanahudhuria swala za jamaa msikitini. Ngoja ifike tariki za katikati hapo, watu wamechoka, wametaabika, anaanza kupukuchika mmoja baada ya mwingine. Kutokana na nini? Hazoei. Nje ya Ramadhani ibada zilikuwa zinamshinda, anafika ndani ya mwezi wa Ramadhani ndiyo anaanza. Haiwezekani mtu uweze kuimudu mechi vizuri wakati mazoezi au kuyafanya, itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo mtu unapaswa kujitahidi kufanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani na nje ya mwezi wa Ramadhani unazifanya ibada, na hii ndio itakuwa umetimiza malengo ya ile swaumu kuweza kufaradhishwa, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alisema la'allakum tattaqun, ili muweze kuupata uchamungu. Uchamungu ambao utakuwa nao ndani ya mwezi wa Ramadhani uweze kukunufaisha hata baada ya mwezi wa Ramadhani, uendelee huku ukijikurubisha na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaoendelea kumwabudu Allah na kujikurubisha Allah kwake Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Ramadhani.